Kwa ni lazima sasa kwa pamoja tuhakikishe kuwa tunalinda na kuimarisha uhuru wetu kwenye vyombo vyetu vya habari na hasa kwenye mtandao kwa manufaa ya kizazi tulichonacho sasa, lakini pia na kizazi kijacho. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kushirikiana na wadau wa habari wa mitandao ya kijamii na vyombo vyote vya habari vingine kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kukua na kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Serikali ipo tayari kushirikiana na JUMUKITA kuhakikisha inaendelea kukua na inafanya kazi kwa manufaa ya nchi kwa ujumla wake. Alipokuja mtendaji mkuu wa JUMUKITA alieleza kwamba hii ni jumuiya ya wanamitandao, lakini inaonekana si wote kuwa ni wanachama, ingawa wote mko kwenye mwamvuli huo. Ili muwe na nguvu, lazima mkae pamoja. Wale ambao hamjajiunga mwende huko mkajiunge. Ni rahisi pia serikali inaposema nataka kukutana na wanamitandao, yeye anatoa taarifa kwa JUMUKITA, kesho tunakutana na kundi zima kama leo. Serikali inapotaka maoni juu ya sekta hii, mafanikio yake na changamoto yake, tunaijadili vipi kupata ufumbuzi, ni rahisi kuwapata. Lakini ukiwa peke yako huko Tegeta huko, huko Segerea huko, huna chombo ambacho kinaweza tukakufikia, utatoa mchango upi? Utakuwa unapata shida huko, unakimbilia wapi? Unadhani ukutendewa haki na chombo kingine utaweza kuripoti wapi? Kwa ni muhimu kukaa pamoja, mnakuwa mnazungumza lugha moja, lakini ni rahisi pia hata serikali ambayo imewahakikishia kufanya kazi na nyie kuwafikia na kuzungumza na nyie na kupokea ushauri wenu kwa maboresho ya sekta hii ya habari ya mitandaoni. Fanyeni hilo kama ushauri wa serikali kwenu. Sasa tunapoendelea tukiwa hapa moja, nitoe wito kwenu, tukemee aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi zinazopelekea kupasua kwa taifa letu. Nchi hii tumejipambanua kwa zile tunu tulizonazo: umoja, mshikamano, amani na utulivu. Si tunaamini uwepo wenu ndio unatufikisha hapa leo kuwa taifa hili kuwa kimbilio la waliopoteza amani kwao. Mimi natoa wito tu kwenu kwamba muendelee kukemea aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi. Na tumeanza kuona wenzetu mmoja mmoja wakianza kuingia na dalili za kuja kutupasua. Wako watu wanaanza kuzungumza ukanda, wako watu wanazungumza ukabila, wako watu wanazungumza utaifa. Leo mtu anazungumzia Zanzibari na Tanzania bara. Hii sio sawa. Hii ni Tanzania, ni moja, na sisi sote ni Watanzania. Misingi hii imejengwa kwa miaka mingi na viongozi waasisi wa mataifa yetu. Upande wa kwetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, upande wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Walikaa hawa wakatafuta jambo ambalo litatufanya sisi kuwa pamoja, na tumeishi mpaka leo tukiwa wamoja kama Watanzania, na tumeingiliana, na nyie ni mashahidi. Mimi natoka bara kusini huko, Wapemba wako kule, huko Pemba huko watu wameenda kutafuta fursa za uvuvi, wako kule wanaishi. Juzi mmemsikia katibu wa UWT anaitwa nani? Kunambi. Kunambi ni ya wapi? Yuko kule, lakini Kunambi ni wa wapi? Sio mtu wa Morogoro huyu, Mlimba huko kwa mbunge Kunambi, sio dada yake yule. Leo tukianza kuzungumza Uzanzibari na ubara tutakosea sana, na wala hatupaswi sisi kushabikia mijadala ya namna hii inayokwenda kutupasua kama wana habari. Niona nizungumze hili tuweze kuelewana. Sisi tumeunganishwa, inaitwa muungano.
Lakini mtu mwingine anaanza kuzungumzia muungano, huu muungano, lakini mwingine anajipambana anasema tuende kwa passport. Wewe nchi ndani ya nchi mnatembea kwa passport. Hii ni dalili ya kutaka kutupasua. Na nashukuru wala mjamuunga mkono aliposema neno lile, wote mkaona huyu si mwenzetu kabisa. Twende na utaratibu huo. Nyie kianza kukemea, tutafika mahali pazuri. Sasa nije nionyeshe mafanikio ya sekta ya habari na utangazaji hapa nchini. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu na amiri jeshi mkuu imefanya mengi ili kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru wa habari. Imezungumzwa sana hapa na kila aliyefika hapa. Kwa upande wenu mmezungumza na mmeonyesha hisia zenu kabisa, furaha ya namna ya uhuru wa habari ulivyo nchini leo. Na Mheshimiwa Waziri yeye kama kiongozi wa serikali wa kisekta ameeleza namna ambavyo anasimamia uhuru huu wa habari kwenu wanahabari. Kwa serikali yenu ya awamu ya tano imefanya mengi kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru. Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka 3 hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha na kuboresha mambo yote muhimu kwenye sekta. La kwanza ikiwemo na lile la kuundwa wizara iliyo rasmi ambayo inasimamia masuala ya habari, ina sera yake. Pale ambapo kuna changamoto inawekewa sheria, lakini pale ambako sheria zilizokuwa kuna mazingira kubadilika badilika, tunaweka na kanuni ambayo inaweza kubadilishwa wakati wowote tu kulingana na ushauri wa wadau ambao ni nyie wanahabari. Serikali yetu imeendelea kuimarisha mamlaka hizi na kuunda chombo kama TCRA ambacho kinafanya kazi, chombo ambacho kinasimamia vyombo vya habari na utangazaji, yani television na redio, pamoja na vyombo vya habari vya mtandaoni, TCRA. Lakini pia tuna idara maalum inashughulikia habari na maelezo ambayo ni msimamizi wa vyombo vya habari na vya uchapishaji. Vinasimamia sekta ya habari.